Habari, habari mama.
Nzuri.
Eh?
Eh.
Eh. Vipi nyumbani?
Karibu msichana yangu.
Eh?
Oh, Juma yesikola.
Oh, habari.
Aba mukendera alala.
Eh? Eh?
Juma, karibu, karibu baba.
Eh. Ndio ndugu yangu.
Mulamu.
Oh,
Eh.
karibu.
Na wewe fala, mimi nikikuja nyumbani lazima pia ukuwa na unakuja.
Kwani nikikuja nyumbani nakuja kwenu, si nakuja kwetu?
Juma sina.
Basi.
Eh?
Oh, unaona?
Naona vile ananijibu.
Angalia huyo kijana.
Wewe unajua kama wewe umemaliza pesa yangu wewe kweli?
Nini mbaya na nyinyi?
Huyo kijana mdogo shida yake ni
Se
Juma
gani?
mwingira munju mwekhala nnyo, sina sina.
sina si.
Shida yake ni gani bwana? Wacha kiburi bwana.
Hauna heshima na mimi ndio nilichukua loan nikakusaidia kwa shida ambayo siwezi sema hapa hivi.
Ako kane mulomalome khale, kane
Tawe.
Na
mulume khale.
Mwachane na hiyo
pesa yangu
Sina.
kwanza.
utanirudishia wewe.
Hata unaibu kuwa unaongea mbele
Eh?
Onakho bali.
Alafu nivingia kwa sababu umekuja na mke hapa.
ya bibi yako. Eh?
Wewe.
Juma, kane mulomele munju.
Vipi tena?
Oh.
Twende. Kwani wako na bibi?
Sasa shida ni nini?
Umeleta bibi?
Oh,
Eh?
My friend,
abana bano.
Hujaleta bibi nyumbani? Eh?
in Germany nimekuwa na mwanamke mzungu.
Eh?
Wewe, kuka.
Ako wapi huyu mzungu mwenye umeacha pale huko
Eh?
Kuka.
nje? Eh?
Juma bale besa mwikala munju nyo.
Acha kuleta ufala hapa.
Enywe mulere chisoni.
Hiyo si bibi yako, hiyo si wa kwenu wewe.
Mulere chisoni mungo. Juma.
Sasa huyu anasema nini na mimi? Huyu anasema nini?
Ingira munju nyo mukhalumelenje ta.
Eh?
Jamani bana ba.
Huyu anasema nini?
Sina yani mulomane.
Wewe fala. Nani alikuambia mimi nikikuja nyumbani atuwe pia unakuja? Eh?
Shida yako ni nini ndugu yangu?
Unaniuliza shida yako ni nini? Uisai mimi nikiongea hata unanyamaza tu.
Shida ni nini? Unajua wewe ni mdogo wangu. Eh?
Udogo ni nini?
Unajua wewe ni mdogo wangu.
Wewe umesahau vile siku Nairobi nikakuja kukutoa sela. Eh?
Sasa si mandugu wanasaidiana.
Unajua nani alikuja kukutolea bondi wakati umeiba simu za wenyewe kwa streets?
Wewe unakuanga na shida gani lakini?
Eh?
Wewe unakuanga na shida gani?
Eh?
Eh?
Hata hii gari inakuja kukunyang'anya.
Eh?
Hii inakuja kukunyang'anya.
Ni yako?
Hii gari mimi ndio nilitoa pesa. Pesa yenye nilikupea, pesa yenye nilikupea ukienda ng'ambo.
Unayo? Ah.
Si kumbe watu walikuwa wamefanya harambee nyumbani, unanidanganya ati una kitu, mimi nikupee pesa wewe nini?
Ulinipea?
Na unaenda kununua gari.
Shida yako ni gani ndugu yangu?
Nakuja kukunyang'anya kaka.
Uninyang'anya?
Eh.
Pesa yenye ulinipea niende kununua gari. Eh?
Eh.
Nilikuja nikakwambia unipe pesa niende kununua gari.
Sasa umeanza madharau, my friend.
Eh? Ndugu yangu unajua mimi nakuheshimu sana lakini wewe ni mdogo wangu sana.
Usifanye
Eh?
kuaipisha mbele ya mke wako. Niangalie vizuri. Usifanye nikuaipishe mbele ya mke wako.
Hapo ukifika kwa bibi yangu, hapo hivyo ukifika.
Kwani ako na nini? Ako na nini?
Akifika tu hapo.
Ako na magorofa.
Wewe uko na bibi.
Acha kuniuliza bwana.
Uko na bibi. Wewe uko na watoto.
Mimi nilikuambia vizuri nimeacha mke mzungu Germany.
Eh? Wacha nikwambie wewe kijana, wacha nikwambie wewe ndugu yangu. Wacha nikwambie. Ukifika kwa bibi hapo hivyo nako. Tutakosana.
Acha tukosane. Acha tukosane. Acha tukosane.
Wacha tukosane. Haya sawa. Basi wacha tuendelee hivyo.
Unaona?
Eh? Sasa wewe huwezi hata heshimu mkubwa wako. Unajua mimi ni kama baba yako.
Sasa wewe huyu mtu admin, huyu admin pay heshima.
Eh? Unajua mimi ni kama baba yako.
Mimi nikuheshimu na nini? Na nini kila kitu nimekusaidia?
Huwezi niheshimu. Eh.
Eh.
Sasa ukinisaidia?
Eh?
Ukinisaidia?
Kwa hii boma mimi ndio nitangulia kupata kazi. Hata kama wewe nikakusaidia school, mama si walikuwa wameshindwa kumaliza nini? Wazee ni wazazi wangu na najua.
Okay, babe.
Eh.
Nimesikia kuna zogo, malumbano kidogo wewe na mdogo wako. Ni nini inaendelea?
Unajua hii ni maneno ya familia tu kidogo.
Mhm.
Huyu ndugu yangu kuna mahali alikuwa amenisaidia.
And then?
Lakini hapo hivi mahali alikuwa amenisaidia, unajua kwa familia lazima kama mandugu tunasaidiana.
Mhm.
Lakini ameonelea atumie hiyo tu kila wakati, akinipata mahali popote anakumbuka vile alikuwa amenisaidia.
Hey, the guy is bragging a lot, eh?
Ya, unajua hii maneno tu tutaimaliza tu pole pole.
Lakini yule kidogo anakaa sumbukuku, yani anakaa sumbua, ana hela sana.
Si unamuona tu.
Ah, jameni, Mungu wa Israeli.
Si unamuona tu. Wacha nikwambie, Unajua kwa hii dunia haistahili tu tukue tunaangalia mambo mengi tu sana.
What the hell is that?
Hii dunia tunapita. Lakini huyo kijana ni kama anakuanga na kichwa sana, anakuanga na kiburi sana.
But babe, me, I cannot deal with this. I cannot deal with this. I cannot, please.
Yeah, of course. Yeah. Oh, wewe kitu utafanya tu tafadhali.
Mm-hmm.
Acha tu hii maneno tu. Najua mimi ni mkubwa wake.
This is too much.
Najua kile tutaangalia tu. Wewe kitu utafanya tu, vumilia tu. Vumilia tu.
Jackie.
Mm-hmm.
Unajua nakuita tu Jackie kwa sababu siwezi kuita shemeji.
Kisa na maana?
Ni mtu mkubwa bwana, hii maneno naelewa. Eh?
Elewa maneno bwana.
Sielewi mimi, ndio nataka unieleweshe.
Tuachane na hayo kwanza. Unajua kwa hii boma mimi ukiona ile boma vile linakaa hivi, mimi ndio nitangulia kuona mbele. Na huyu bwana yako mimi ndiye nimemfikisha mahali alifika hapo hivyo. Ametumia pesa zangu katika maendeleo yake. Ametumia pesa zangu mwisho mwisho licha wazazi kumwacha katika masomo yake. Na hata huko ng'ambo mahali yuko ni mimi nifanya akafika huko. Unaona? So ya ni mimi, ni nguvu zangu mwenyewe na akili yangu hii.
Walahi.
So bidii ambayo pengine ukiona vile yako hivyo ni bidii yangu. Unaona? Sasa kwa hii boma wewe ukiniona mimi nione kama ka icon fulani, kama icon fulani. Unacheki? Nikwambia kitu nielewe tu. That's why nasema tumia akili mimi nikikosa kuita shemeji.
Lakini shemeji jameni, si huyo ndugu wako mkubwa wafaa kumpa heshima hata kama ulimpa hela eh?
But sasa unajua heshima ipo. Nampa heshima kama ndugu yangu, lakini wewe nielewe tu. Nielewe mama.
Ah, babu kweli, nikuelewe vipi sasa?
Nielewe. Nitakuweka vizuri. Unaona kwamba kitu kimoja?
Aha.
Nitakuweka vizuri.
Lakini hivi si hata ndugu ana hela.
Hela ambazo ako nazo hazishindi zangu mimi. Nakwambia hela zake ni kama matawi. Unajua mti uko na matawi yake. Unaona? Mimi mwenyewe ndiye mti. Mimi ndio unaniona hivi.
Hivi kwani nikikaa naye ni kama kusubiri embe chini ya mnazi?
Ni kama mimi mnazi mwenyewe mimi.
Kwa hivyo wewe ni embe ama mimi ndo embe? Yaani nasubiri embe chini ya mnazi.
Sasa hapo hivyo tukiachana na hayo, wewe jua mimi mwenyewe ndiye kiongozi wa pesa.
Eti umesema ishi wapi?
Mimi I stay in Germany. I stay in Germany.
My dream country.
I think tunaweza enda huko siku moja uone wewe mwenyewe ujionee maneno vile iko huko.
Majaliwa.
Mambo mengi wewe achana mambo ya ndugu yangu, hajielewi. Ni sawa?
Ah, basi.
Hey, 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 hey. Ndugu yangu. Unafanya nini na mke wangu hapa?
Sasa wewe
Unafanya nini na bibi yangu? We, tafadhali wacha nikuambie.
umetupata tukifanya nini? Si tumesimama? Si tumesimama?
Usitake kutumia bibi yangu kama kitega uchumi.
Wewe umeona si tumesimama?
Kumbe wewe ulikuwa unasema kwa umeacha bibi kule, sijui umeacha bibi wapi, kumbe ni ukapera ndio inakusumbua bibi.
Kitega uchumi gani?
Toka, enda. Hebu toka, toka, toka.
Wewe acha kuniletea upuzi.
Enda kwa nyumba, enda kwa nyumba.
Wacha kuniletea upuzi.
Wacha nikwambie ndugu yangu, hapo hivyo mahali umekanyaga live wire. Na nitakutingiza.
Wacha hiyo live wire nipige basi.
Nitakutingiza ndugu yangu, eh? Usijaribu kufika karibu na bibi yangu. Umenielewa? Usijaribu kufika karibu na bibi yangu.
Na kama yeye mwenyewe ndiye alijaribu kufika penye mimi niko.
Wewe unakuja tu hapa hivi, unakuja kukaa karibu na bibi yangu tu hapa hivi kumbe.
Si yeye mwenyewe ndiye alikuja mahali mimi niko.
Kwani wasichana ni wengi pale nje. Huwezi enda kutafuta bibi kule.
Lakini mimi wacha nikuulize.
Wewe umeanza kuangalia, unakuwa tu na maringo mingi tu hapa hivi, unakuwa uko na pesa, sijui uko na nini, uko na nini.
Wacha nikuulize Ken. Ken. Ken, wacha nikuulize.
Enda tafuta wenye wako kwa klasi yako.
Sikiza nikuulize.
Hii ndio sasa iko kwa klasi yangu.
Wakati umetupata tulikuwa tunafanya nini?
Ndugu yangu, wacha nikwambie, usijaribu kucheza na bibi yangu, umesikia?
Si tulikuwa tumesimama tu.
Usijaribu. Hapo hivyo ukikanyaga live wire.
Umenipata kama nimesimama tu na yeye.
Live wire, wacha nikwambie hiyo ni live wire. Eh?
Wewe wacha mambo yako bwana.
Wewe, wacha nikwambie.
Wewe pengine uko na mambo yako tu.
Wacha nikwambie.
Ona hii fala hii.
Hiyo okay. Sasa mimi ni fala. Unajua mimi ni mkubwa wako na tena nitadili na wewe.
Utadi watu wasahau haraka nini maneno. Wakati wewe umeiba masimu za wenyewe, Ronald Ngala naye alikutoa nini? Nini prison? Si ilikuwa mimi kwenda kunini kukulipa bond ya 500,000. Sasa saa hii mimi unaniambia wewe ni life wire. Wacha mambo yako nani? Wewe wacha mambo yako bwana, tutakosana. Hata kama wewe ni mama. Hii mtu hii. Mimi nitoa wapi hii mtu? Kwa sababu hata naona sura yake haifanani na sisi kwa hii boma.
Juu wala bwana.
Hii mtu rudisha yeye mahali alitoka huyu.
Wewe kama unajua babake rudisha. Kwa sababu kitu ile mimi najua huyu ni ndugu wako mkubwa. Wewe una tabia mbaya ni kimbi sana.
Mama.
Kwa nini unaingilia mwenzako kila wakati hata kama wewe ni milionea?
Mama.
Eh?
Huyu.
Usijaribu kuingilia mwenzako kila saa. Kuwa na heshima za zingine.
Huyo anajaribu kusema nini?
Eh?
Eh?
Mimi sijui anasema nini huyu naye.
Na wewe sasa ukiwa unaongea tu hivyo, na wewe ni mdogo wangu, ulijuaje?
Na amezoea hii maneno yake.
Eh? Ulijuaje?
Udogo na mimi ndio nimekusaidia ukafika hapa mahali ulifika.
Hata kama ulisaidia mwenzako si ndugu wako.
Sasa si mimi ndio nilikuwa nimezaliwa kabla yako.
Wandugu wanasaidiana. Ah.
Nani alikusaidia?
Si mimi nilikuwa nimezaliwa kabla ya wewe.
Pesa. Pesa yangu nimemwaga na wewe karibu milioni 10 ziko wapi?
Unaniambia niende wapi?
Ndio kusaidia wanasaidiana.
Eh?
Juma Juma sina TV.
Niende wapi?
Ah.
Eh?
Wakati umeiba simu ukikuwa nini, nani alikuja kukutoa?
Wewe ndugu yangu, wacha nikwambie ndugu yangu, usianze kuleta kiburi tu hapa.
We.
Sasa utafanya nini?
Na sio Juma
Utafanya nini?
Mimi ndio kijana mkubwa na mimi ndio make decisions kwa hii familia.
sina simu. Ah.
Mama huyu rudisha yeye mahali.
Yeah?
Nirudishe wewe, rudisha kama unajua baba yake, chukua mrudishe. Penye tulizaa na wewe.
Nakuuliza mama.
Esh.
Huyu kijana kati ya yeye na mimi nani mkubwa?
Unafaa kuheshimu mwenzako.
Nipe nani hii heshima hii?
Si wewe ndio mkubwa.
Sasa wewe unaongea nini?
Yeye ndiye anajua baba yake.
Siwezi kupea heshima ngo. Siwezi.
Eh, huwezi.
Siwezi.
Kwa
Bye.
Huwezi nipea heshima.
nini?
Siwezi.
Eh?
Makosa nina wai bana basi.
Eh?
Mlikosania wapi? Shida ni nini?
Huyu kijana anakuwa na kiburi sana. Tangu hii pesa ipate, anaanza kuwa na kiburi sana.
Aha. Hata kwa sababu sasa umeoa mko umekuja naye kwa hii boma, unaniita huyu
Yeah? Eh?
Na si wewe ulete wako
Eh?
kijana ako na kiburi sana.
Juma. Sina simu.
Huyu kijana nye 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 nye.
Uko na kiburi. Eh?
Ah.
Mimi nitaleta mke wangu mzungu.
Nizomurera kwamubona papa omusungu musalisi nomusungu.
Na huyu mzungu ako wapi?
No ino wasio karere mungo.
Huyu mzungu ako wapi?
Ako Germany.
Juma isa kwasio.
Ako kwa meno tu.
Ah ah. Ese mwasinyire.
Eh?
Sina simu.
Unaleta mzungu. Unaleta mzungu kutoka wapi?
Juma.
Wino mwisia niye kama.
Olenyangana nokhupana.
Eh?
Niye kama niye wa mwami.
Ngakhusala ninawe.
Ndugu yangu. Ndugu yangu, ukiendelea kuongea tu hivi na kwa hii familia tunataka amani. I'll do my worst.
So fanya.
Yeah?
Ah
Fanya chenye unataka.
I'll do my worst.
Juma tawe balebe Juma sina simu mwana wa.
Fanya chenye unataka.
Ai wewe bana bana.
Ese khakhole ndye khachewa ekukhu wange nekuka bachekombe. Ekukhu wange.